Mungu hawezi kujidhihirisha kwa mtu bila kupita kwenye akili ya mtu, haiwezekani. Lazima kwanza akili zetu ziwe za kiroho. Kuna muda unapoenda mbele za Mungu, lazima mitazamo yako iweke kiroho, mind yako iwe spiritual. Kwenye kitabu cha Warumi sura 12 mstari wa 2 nasema, msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanya upya nia zenu. Nia ni akili, sababu Kiingereza kinatumia neno mind, ambapo mind ni akili kwa Kiswahili. Ukisoma kitabu cha Warumi sura ya 5 mstari wa 5, tumaini halitahayariki kwa kuwa pendo la Mungu limesha kumiminwa na Roho Mtakatifu ambaye tumepewa sisi. Na mstari wa 16 unasemaje? Warumi 8, Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu. Kwa tumepewa Roho Mtakatifu kwamba tumaini halitahayariki. Pendo la Mungu limekwisha kumiminwa ndani yetu na yule Roho tuliopewa na nani? Na Mungu. Huyo Roho tuliopewa na Mungu anahusika vipi na sisi? Anafanya kazi vipi na sisi? Anajibidisha vipi na sisi? Anatusaidiaje huyo Roho tuliopewa na Mungu? Angalia kitu anachokifanya. Roho tuliyopewa na Mungu, Warumi 8:16 anatuambia Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu. Kwa hiyo tumepewa Roho Mtakatifu, kila mmoja anasema pendo la Mungu limesha kumiminwa ndani yake. Kwa hiyo Roho Mtakatifu tuliopewa na Mungu, lakini huyo Roho hushuhudia pamoja na roho zetu. Kwa kuna namna Roho Mtakatifu anasema na kila mmoja ndani ya roho yake, ili kinachosemwa ndani ya roho kije mwilini. Akili ndipo inapotumika. Ndio maana akili isipokuwa kiroho, isipokuwa ina tafakari kiroho, inawaza kiroho, utabeba sana mambo ya mwilini na unajitenga na ule ushuhuda ambaye Roho Mtakatifu anashuhudia ndani yako. Sababu Roho Mtakatifu anashuhudia, anasema, maki anasema ndani yetu, ndani ya roho zetu. Roho iko katika ulimwengu wa roho na akili iko katika ulimwengu wa roho, fikra ziko katika ulimwengu wa roho, mawazo, mitazamo iko katika ulimwengu wa roho. Ndio maana Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 3 na wa 4 anasema, ikiwa injili imesitirika, imesitirika kwa hao wanaopotea, ambao Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao isiwazukie nuru ya injili. Kwa ndio maana shetani akitaka kumwahi mtu, anawahi kwenye akili zake, anawahi kwenye fikra za kwake. Fikra make akili ndiko kwenye kuwaza. Kwa hiyo wakati mtu anaabudu, wakati mtu anaomba, kama mawazo yake hajayalazimisha kuenenda na kile kinachoimbwa, hajayalazimisha kuenenda na kile kinachoombwa, anakuwa ameweka uzio kati yake na Roho Mtakatifu. Anashindwa kupata muunganiko wa kile ambacho Roho Mtakatifu anaachilia ndani yake, na Roho Mtakatifu anashindwa kudaga kile ambacho yeye anakitamka kwa kinywa chake, sababu Roho Mtakatifu tumepewa. Tukipewa hatupewi mwilini, tunapewa rohoni. Anaingia ndani ya roho yako, sio ndani ya mwili wako.